Boss, big boss. Ndio si tumekuja. How are you, sir?
Umesanitize.
I'm sanitized, bro. We can asante sana. Good to see you. Asante sana.
Karibu bwana.
Hapa kwako ndio nime notice everybody anakujua kwa estate huku.
Unajua watu wa hapa huku. Uliwaambia hata
Naulizia huko kwa gate unasema unakwenda kwa mzee. Siwezi ruka. Nitaruka kweli. Nishike. Asante sawa.
wewe unasema unataka kukula nyama.
Asante sana kwa kuniinvite.
Unaweza toa mask. Unajua mask mimi huvaa tu hapo kwa gate. Alafu ukiwa nyumbani unajua umetulia.
Asante sana, asante. What do you have? Nini hii? Ay. Ulianza kutengeneza saa ngapi?
Ukinipigia simu alafu unajua mama yuko.
Yeah, this is good. Ni sisi.
Pepe peta pepeta mimi.
Acha ni pepete pepete. Hey, bwana bwana, who knew? Who knew you have a nice place by the way.
Aya, nimechomeka
Pole. Uko na mahali pazuri sana Jalas.
huko.
Mimi nakwambia mawochi wote, kila mtu house, kila mtu ananiambia hapa unaenda kwa mzee mwenyewe.
Sana sana ma house girl wote.
Hiyo ni mguu.
Hii ni mguu.
Okay.
Nilitangulia kuweka.
Hey, Felix.
Karibu bwana.
Asante bwana.
Kana pale social distancing kidogo.
Social distancing. Very nice. I think in your future unaweza fikiria kuanza story ya Jalas Kitchen.
Naitwa Jalas Kitchen.
Mambo yote ikishindikana.
Jala. Yeah, haiwezi shindikana.
Mambo yote ikishindikana Nairobi, uanze Jalas.
Ah, rais anatujali wasanii.
Kabisa. Other, how are you doing?
I'm good.
Maze, ulikuwa unaweza imagine tutafika place kama hii?
Yenye tunachoma nyama hivi. Unasema kuchoma nyama ama kukua na kiberiti ilikuwa shida.
Hii story yako ya kuuza samaki ilikuwa ukweli?
Ai.
Kushika, sio kushika.
Kushika na kuuza.
Fisherman.
Kwa Homa Bay.
How was it that story?
Bana, it was crazy bana. Unajua tunachukua samaki usiku. Unalala huko nje. Unalala huko nje kwa maji. Asubuhi unaletewa mama huko nje.
So hiyo picha unaoneshaka kwa social media, it's true. When was that?
2002 and 3 hapo.
Hiyo ni kabla ulikuwa unasikia Nairobi kwa mtandao.
Nishawahi kuja siku moja, mara moja tu. KICC nikarudi kuona girlfriend wangu, walikuwa wamekuja music festival.
Well.
Kulikuwa na kampuni moja tu inaitwa Capital Fish. Sasa pale Capital Fish, hiyo ndio ilikuwa kazi. Kuingia pale unainua ID yako juu namna hii kwa gate, ukichukuliwa ni sawa, usipochukuliwa pia ni sawa.
Yeah.
Unafanya kazi 160 per day na unafanya kazi siku 3 kwa wiki kwa sababu watu ni wengi.
What? Yeah.
Ukipata nafasi ya kuingia ni sawa, usipopata pia ni sawa, Mungu mbele.
Yeah. We. Na sasa the first play, how do you find yourself theater?
Bana, nilikuwa nimetamani because I knew I had a talent. But then hiyo time ilikuwa kama naishi na anko yangu upande ya Embakasi Pipeline kwa Re. Siku hizi wanaita stage mpya. Sasa huko ndio nilikuwa naishi. Na anko yangu anaitwa Uncle Chieng. Sasa Uncle Chieng tunaenda industrial area kutafuta, akipata kidogo ananipatia kidogo, na panda Mugithi na kuja National Theatre. Nikapata chance ya kuact kwa set book. Lakini nilikuwa in the cast ya pili. So you are not even sure kama utaingia kwa stage ama utaingia. Siku moja cast member moja sijui alikuwa amelewa ama alifanya nini, nikaambiwa shikilia. Nikaambia Mwenyezi Mungu basi, hii ndio ile dakika nimekuwa nikingo. Tukapiga kitu mbaya sana. Tulipiga kitu kuua sana.
Unakumbuka hiyo narration?
Sisi nitakosaje kukumbuka.
Pale kwa stage.
Karibuni sana katika mwisho wa kosa.
Sasa piga hapo.
Karibuni sana katika mwisho wa kosa.
Ngoja ngoja sasa si unaingia hapo sasa narrator.
Hapa. All right. Sasa all right.
Come.
Karibuni sana katika Mwisho wa Kosa. Ni riwaya iliyoandikwa naye Z Burwani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa kuwa tamthilia naye Bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions. Kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni mhusika yupi aliyotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka hapa ni ufuoni mwa bahari kwa uhondo ribo ribo ya riwaya hii Mwisho.
Congrats by the way on your uliamua kuvaa vile wanaume hufanya. Yeah, that was nice.
Nasema congrats.
Congratulations bwana. Hiyo si mchezo. Ulikuwa umemweka kabisa.
Nakupima sana. Wacha kutingisha hiyo meza.
Sitatingisha.
Mguu yake moja ni mbaya.
Mwambie jamaa alete chumvi. Wewe jamaa yako.
Chumvi iko wapi bwana?
Na TV ukaipata aje kwa TV?
TV tunajua ni Wilbroda ndiye alitangulia kwa papa. Sasa Wilbroda kuingia tukamwambia, jamani, ongea na Bukeko Charles, huyo ndio papa. Atuingize kwa hii Papa Shirandula. Anatuambia tu siku yenu itafika, siku yenu itafika. Tukangoja. Basi ikafika siku Wilbroda alikuwa anaolewa. Sasa sisi tukatoka ushago kama manini wanaitwaje? Kama wajomba wa Wilbroda. Haya, nikamwambia Otoyo, hii ndio nafasi tumekuwa tukingoja. Leo hii hizi kamera wakisema go, kupiga kuua.
Kupiga kuua.
Kupiga kuua my friend.
Ukamaliza.
Tukapiga na hivyo ndio tukabaki hapo. Kwa hiyo TV. Tulipiga mpaka wakabadilisha script.
Social distancing.
Wenda na pale. Nikaa hapa karibu na nyama.
Ungekatakata hii nyama. Hata hatukuombea.
Kanisa imefungwa. Sasa ikawa ni hivyo sasa.
Do you remember your first show on TV?
Churchill Show, eh? Nakumbuka. Acha nikupatie namba yangu. Mtu ako na karatasi pale. Hivyo ndio Wajaluo wanapatiana namba. Unaandika kwa 1000 unapea msichana chukua. Ladies and gentlemen, if you're not sure you want to marry a woman, don't introduce her to your mother. Don't introduce her to you, your mother. Kuwa na yeye hata zaidi ya miezi 10. We mwenyewe au kujua wazazi wako hadi miezi 9 ikapita. Yeye after 3 months tayari anataka kujua mama yako. Be very careful with women who want to know your parents after 3 months. They say the way to a man's heart is what? Food. Si ndio? Hiyo si hapa, labda Kakamega tu, lakini hapa Nairobi wanawake wanajua the way to a man's heart is through the mother. Through the, unasikia group? Msichana akishapendana na mama yako, unamuoa upende usipende. Unastukia Sunday tayari ameshona kitenge inafanana na ya mama yako. Wako na mama yako kwa selfie, me and mommy things. Mother-in-law on flicks. Unachukua mama yangu unaweka kwa Instagram, si ndio? Alafu kidogo kidogo unastukia mama yako badala ya kukupigia simu ati kijana yangu unaendelea aje? Maswali zinake, oh, unaoa lini? Jalasi unaoa lini? Kwa sababu huyu mama amemchanganya na maleso, maleso tu yenye msichana anapelekea mama yako leso kila siku, kila siku leso leso leso, mpaka sasa mama yako amempenda. Lakini mwanaume kuwa amejanja, ukishaona ameipenda mama yake amempenda, wewe pia changamuka. Mchezee, unamwambia mama, kama si msichana, juzi nilikuwa nikutumia 20,000 lakini angalia.